MKazi wa kitongoji Cha Manyara kilichopo kijiji Cha Twatwatwa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, Amina Masoud ambaye ana taaluma ya ualimu wa awali amejitolea kufundisha shule ya msingi Twatwatwa kwa miaka 16 katika shule hiyo akiwa mwalimu pekee katika shule hiyo. Mwalimu huyo ambaye amejitolea kuanzia mwaka 2006 tangu kuanza kwa shule hiyo hadi mwaka 2022 alipostaafu, ambapo kutokana na huduma hiyo wananchi wameamua kumjengea nyumba mkazi huyo kama fadhila kwao. Mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi amesema kutokana na jitihada hizo za mwananchi kumjengea nyumba mwalimu huyo, ameamua kuchangia shilingi 500,000 katika ujenzi huo.
Tumshukuru sana Mariamu Masudi. Njoo mama. Tumshukuru sana Mariamu Masudi. Huyu mama amefundisha hawa watoto. Kweli mmempa, mmemchangia, amekula, amevaa. Lakini chakula mlichompa na mavazi mliompa akavaa akapendeza hayalingani na moyo wake wa upendo. Ana upendo usiokuwa wa kawaida. Tuko na mkuu wa wilaya hapa, na mimi Ijumaa nitahakikisha jina lako linafika mahali fulani. Amefanya kazi kubwa sana. Na waomba watoto wote na nyinyi wana Manyara, msimtupe Mariamu Masudi. Na ndio maana nimeshukuru sana kujua mmeamua kumjengea nyumba. Ajengewe nyumba na mimi nitachangia, lakini tumjengee nyumba nzuri mahali pazuri, na tumwezeshe sasa aishi, afuge mbuzi kidogo, afuge kondoo kidogo. Na mwalimu mkuu wa shule huyu amekuwa mwalimu hapa kwa kujitolea kwa miaka 4. Tusimwache akalala nyumbani. Mara moja moja mruhusuni aje afundishe watoto, aimbe na watoto. Kwa umri huu mkimwacha kae nyumbani atasononeka. Ya kwako wewe. Na hiyo sio ya nyumba. Hiyo sio ya nini?
Sio ya nyumba.
Hiyo ni ya kwako. Sio ya nyumba. Amefanya kazi kubwa sana. Huyu ni kielelezo cha wazalendo wa nchi hii. Kwa hiyo mimi nitachangia kwenye nyumba ya mama shilingi 500,000. Nitachangia kwenye nyumba ya mwalimu shilingi 500,000. Kwa sababu Oloiboni ametoa ng'ombe mmoja na mimi natoa ng'ombe mmoja kwa ajili ya shule ambayo ni 500,000, natoa ng'ombe mmoja ambayo ni 500,000 kwa ajili ya nyumba ya Mariam Masudi.
Naitwa Mariam Masudi Sanya. Shughuli ya huduma ya elimu nimeanza kutoa tangu mwaka 2000 katika shule ya msingi Twatwatwa. Baada ya mwaka 2005 iliposajiliwa shule ya msingi Twatwatwa, ilibidi 2006 nije Manyara. Nilianza kutoa huduma hii mwaka 2006 chini ya mti. Tulisoma hapo na watoto, nilianza na watoto 20. Na hivi sasa mwaka huu 2022 tuna jumla ya watoto 118. Kwa hiyo nimefanya shughuli hii ya kutoa huduma ya elimu ya kujitolea kwa muda wa miaka 22. Wananchi ndio wanayenichangia changia na kunilipa. Kwa hiyo hii shule ina muda wa miaka 18 hii ya Manyara. Nilianzia Twatwatwa. Huduma hii ninaipenda na mimi mwenyewe nilikuwa najitolea kwa moyo na wananchi wananichangia kitu kidogo kidogo wanachokipata. Mimi nimesoma chuo kwa elimu ya shule ya awali kule Bigwa Morogoro. Ndio elimu yangu ya ualimu wa darasa la awali. Alafu mwaka 2003 nikaja kusomea MEMKWA, elimu maalum kwa watoto walioikosa. Kwa hiyo hiyo ndio elimu yangu niliyoipata mpaka kufundisha kwa muda wote huo, na ujuzi nilioupata wa kufundisha kwa ajili nimeenda semina mara mbili. Semina ya madarasa ya awali Bigwa Morogoro na semina ya MEMKWA Dumila. Ndio iliyoniongoza mpaka kufundisha muda wote huu. Na Mungu kuwabariki watoto wote ambao nimewafundisha kufaulu mtihani wa darasa la 4. Ninashukuru uongozi wa kijiji kwa pamoja na kwa upendo waliamua kunijengea nyumba ambayo Wameanza hatua ya mwanzo, bado hawajamaliza. Pia ninamshukuru ndugu mbunge kunipatia 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ambayo itanisaidia kwa hapo baadaye.